Kwa mara ya kwanza Kenya itapokea chanjo aina tofauti za COVID-19. Tarehe 23 mwezi huu, chanjo aina ya Moderna pamoja na ile ya Johnson and Johnson zitaletwa Kenya. Vile vile chanjo aina ya Pfizer italetwa Kenya mwezi ujao. Zote zitaletwa kupitia mpango wa COVAX, Muungano wa Afrika na ufadhili kutoka Marekani.
J&J, we are yet to get the final communication of how much they'll ship this month, but Pfizer is 1.7, over, call them 1.8 million of Moderna and 1.8 million of Pfizer.
Daktari Willis Akhwale, mwenyekiti wa jopo kazi la utoaji chanjo, amesema kuwa kwa sasa Wizara ya Afya huchanja takriban Wakenya 40,000 kila siku. Iwapo chanjo za Johnson and Johnson zitaletwa, idadi ya wanaopata chanjo itaongezeka, kwani serikali itakuwa inalenga kuwapa chanjo Wakenya 80,000 kila siku ili kufanikisha lengo la kuwachanja Wakenya milioni 10 ifikapo mwisho wa mwaka huu. Vilevile watoto walio na umri wa miaka 12 hadi 15 huenda wakaongezwa katika orodha ya wanaofaa kupewa chanjo. Hao watatengewa chanjo aina ya Pfizer.
If you get a vaccine, if you get Pfizer vaccine, there's nothing that will stop us from practicing mix and match.
Kwa sasa baadhi ya wahudumu wa afya wanapewa mafunzo ya jinsi watakavyowasilisha chanjo hizo mpya kabla ya kutumwa mashinani kuwafunza wenzao. Yanajiri hayo huku dozi 400,000 za chanjo aina ya AstraZeneca zikitarajiwa kupokewa usiku huu katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta kutoka Uingereza. Ben Kerera, K24, saa 1.